Almanusra aiandikie bao la pili Azam FC. Abdallah Mfuko na Yusuf Ndikumana anatolewa nje, kule na amekwisha rusha KMC. Vitalis Mayanga jaribu kumnyanyulia Said Allen Pape, anamwekea tena Vitalis Mayanga, hesabu zimekwenda kombo, yuko chini ya Yakub Mohamed akiashiria amepata maumivu na uso wake ukiakisi kile ambacho anahisi kwamba ni maumivu makali, na akienda kupatiwa huduma ya kwanza. Tayari machela pia imekwisha fika, wakati Mtemo akiendelea na ganga ganga, kisha kwa machela ile. Ndani hiki ndicho kilichoenda kumpa maumivu, alianza kujichumia pale, karuka akatua, akaenda akashika msuli. Naam, msuli tu imekwenda kukaa ndivyo sivyo, anakwenda kulala kwenye machela pale tayari kwa kutolewa nje na kwenda kupata matibabu zaidi ikiwa nje. Mlinzi wa kati wa Azam FC Yakub Mohamed ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi ya Azam, kusha kucheza mbele Raza Kabalora, anadhibiti Kevin Kijiri kumrejeshea mlinda mlango Jonathan Nahimana katika wakati mgumu kidogo. Idi Naldo kwa Emmanuel Mvuyekure, pasi yake inadhibitiwa na Kevin Kijiri. Sage Allen Pape anajaribu kuchanja mbuga mwenyewe. Sage Allen, pasi yake inakuwa nyuma ya Vitalis Mayanga, inakuwa ni nafasi kwa Azam FC, hususan Frank Domayo. Idi Kipagwile anafinya mtu, Idi Kipagwile anafinya tena, Kipagwile anajaza mpira moja ndani huku, bado Domayo heko kwa mpigaji, lakini heko kwa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Idi Kipagwile aliujaza ukachezwa na Abdallah Mfuko, ukamkuta Frank Raymond Domayo akaashia fataki ile kwenda kudhibitiwa na Jonathan Nahimana. Ni kona kwa Azam kwenda kupigwa na Idi Kipagwile, weka kona moja ndani huko, bado anaondosha Hassan Kabunda. Emmanuel Mvuyekure yeye na Vitalis Mayanga anawini mpira ule. Vitalis anajaribu kuweka kaningoja ile inakataa, bado ni kwake, wacha kwa Kevin Kijiri, anamtoka mmoja Kevin Kijiri, amejaza ndani kule kwenda juu. Nicholas Wadada anauondosha Domayo, amechezewa ndivyo sivyo. Kijiri Kelvin ni free kick kwa KMC. Yusuf Ndikumana na jukumu la free kick kwa KMC, amekwenda kumbabatiza Emmanuel Mvuyekure ambaye amelala chini pale, bila shaka ni kutokana na mpira ambao umembabua ule. Kijiri Kelvin arejesha nyuma kwa Yusuf Ndikumana, anaucheza pembeni kule kwa Hassan Kabunda. Kenny anauparaza ule mpira, Hassan Kabunda anautoa Domayo na anachezewa ndivyo sivyo. Abdallah Masud Kabaye ambao ameucheza mbele kule sasa kwa Donald Ndombo Ngoma. Mmoja anasema ni kona, Amekuwa wa mwisho kuugusa mpira ule Abdallah Mfuko kabla ya kwenda nje. Anakwenda nyota wa zamani wa KMC na Mbao Football Club Emmanuel Mvuyekure, weka kona moja ndani huku, ngoma ameucheza kwa kichwa, anakwenda Jonathan Nahimana. Gara Nicolaus kucheza umiliki wa mpira, Hassan Kabunda anajaribu kutafuta namna ya kupenya, anaishia kuchezewa madhambi. Ni free kick kwa KMC.